Tulimpata Mkristo mmoja kwa majina.
Sini advisors Superboy.
Mnawaambia Wakristo wenzako nini?
Siwajaribu waende mbinguni, yani wafanye tena nini?
Afanye huko nini, Bwana Imani Tele?
Yaani wewe hujui yenye wanaenda kufanya nini? Si wakule pilau na nyama ama unataka wakule mabondi na mioko? Wakule pilau na nyama.
Na nini ingine, Bwana Imani Tele?
Oh.
Nini ingine wafanye huko, nini ingine?
So, si waone leki mbinguni, waone ghorofa ya mbinguni. Wewe umeiona ghorofa ya mbinguni kweli?
Hey, hayo ni maajabu.
Waone pia nini leki.
Wewe ndio nilisikia kuwa uli ya wenyewe.
Na niharibia mimi nilikuwa jaribu bwana. Hata si kwa kuiba wakanishika na si kwa nimeiba, nilikuwa pato.
Changanya yesu akataa.
Mimi sikuchanganya. Mimi sikuwa bado ni oh.
Na si ulishikwa na kuku?
Hawakunishika nayo sasa kuku peke yake sasa itanisaidia nini? Mimi sikuiba kuku. Wewe unaniletea majaribu bwana. Eh, ani wewe utai kwenda mbinguni. Si hapa duniani president tunamjua anaitwa nani? President wa hapa anaitwa nani?
Sijui, we niambie.
Anaitwa Uhuru. Anaitwa Uhuru. Alafu gavana anaitwa nani? Gavana anaitwa Wycliffe Wangamati. Alafu senator anaitwa nani? Senator anaitwa Moses Masika Wetangula. Sasa mimi nilikuwa nataka pia tujue rais wa mbinguni na mimi najua rais wa mbinguni anaitwa Mungu.
Eh,
Alafu gavana ndo sijui MP, sijui MCA, sijui mm.
nikuulize, huyu rais ulimjua aje na wengine wajui?
So unajua rais huyo bana anasikika sana karibu anaongoza yani nini maeneo mingi sana, anaongoza maeneo mingi bwana.
Eh,
Sasa tujaribu sana twende mbinguni pia watuandikieko huko kasi, alafu pia waniandikieko
na na safari ya kwenda mbinguni ni pesa ngapi?
safari.
Ni
Si, ni free.
free.
E, hata mi nataka waniandikeko kwa hiyo kazi, nilime barabara ya kwenda mbinguni huko juu. Na itako
Sasa tuende basi unipeleke mbinguni.
ama nikupeleke huko.
Eh, sahi. Nataka kwenda nataka kwenda kuona rais.
Sawa, sawa. Sawa. Kuja twende tu.
Ah.